Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Mohamed Haji, ni mkurugenzi wa Twende Pamoja na Mama Sports Promotion. Mashindano ya Samia Cup ambayo yapo Mji Mwema, ambayo yanahusisha wilaya za Dar es Salaam yanaendelea vizuri, kwa maana kwamba baada ya ufunguzi timu zimeimarika zaidi baada ya kuona kombe la Mama Samia Suluhu Hassan ambalo kombe limekuwa zuri sana, ambalo hatujawahi kuona kwamba mashindano yamekuwa yana mwamko mkubwa sana kwa wilaya ya Kigamboni kama Mama Samia Cup ambayo tumeyafungua juzi. Kwa hiyo unaona mwamko umekuwa ni mzuri sana. Kama kutakuwa kuna mengine nadhani yanakuja, lakini mazuri upande wa zawadi zitakuja tukifikia hatua ya robo finali. Tutatangaza zawadi nzuri, kwa sababu zawadi sasa hivi ni hatua ya makundi, ukizitangaza bado ni challenge.
Pengine ni nini kilichokusukuma ukahisi kwamba uendeshe hiki kitu kwa lengo la kumsapoti mama?
Kilichonisukuma kuendesha mashindano haya ni kumsapoti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye tayari alikuwa na goli la mama, na alivyokuwa na goli la mama alikuwa anatoa motisha kuwapa watu fedha kwa ajili ya kuhamasisha kushindana na timu zingine. Sasa kuamua vijana wasikae mtaani wakafanya vitu vya ovyo, tukaamua kufanya mashindano haya kuwasaidia vijana kuonyesha vipaji. Vipaji vyao vikionekana ni ajira, ajira ambayo itakuja kuwasaidia mbele ya safari huko. Kwa hiyo hiyo ni kuacha vijana kuwa majumbani na kuonyesha vipaji vyao ambao wako navyo, vipaji ambavyo vikiwaonyesha wanapata ajira. Kwa hiyo mashindano ya timu 32 sio kitu kidogo, ni unajumuisha vijana wengi sana. Ukipiga hesabu timu 32 mara 12 mara makocha, nafikiri faida yake unaijua ni nini, kuliko kwa vijana hao ungekuwa wako mtaani wakafanya vitu vya ovyo, inakuwa sio sawa. Sio sawa.
Ndio, maandalizi ya zawadi yakoje?
Maandalizi ya zawadi nimesema tukifikia hatua ya robo finali tunaweza tukayaweka wazi zaidi, lakini kwa mashindano haya ya Samia Cup tuna zawadi nzuri tu ambazo zitajumuisha na washindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna ambao watatoa vipaji maalum, kwa sababu nikizisema zawadi sasa hivi tayari mashindano haya nitakuwa nayashusha, lakini zawadi zake mimi sijawahi kutoa zawadi ndogo. Naamini kwamba zawadi zao ambazo nitazitoa ni zawadi ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni question mark ambao wataipata vijana kupitia robo finali. Tumalize mzunguko wa kwanza huu wa mashindano, tukielekea robo finali basi tutaanza kuzitangaza zawadi.
Ndio, wito wako sasa kwa wadau na mashabiki.
Wadau ni kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wadau ni kumuunga mkono kwa sababu hili jambo ni la kwetu wote, sio la Makunduchi. Hili jambo ni la Daktari Samia Suluhu Hassan, mazuri yake ambayo anayafanya inabidi tuyaone. Kwa hiyo wadau ni kuwasapoti vijana. Vijana unapowasapoti kwa wanachokifanya, wanakuwa wanampa nguvu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye utendaji kazi, kwamba anaona na mimi kuna watu wananisapoti. Kwa maana kama mimi nasapotiwa na wadau, basi ataendelea kutusapoti zaidi. Nawashukuru sana. Asanteni sana.